Karibu mpendwa mtazamaji, karibu tena kwa ajili ya vipindi vyetu ambavyo vinaendelea mahali hapa, na kushukuru kwa kuweza kuchukua muda wako kuangalia channel yetu. Kumbuka kila siku tunapatikana katika channel yetu inayoitwa Injili Nje ya Kuta za Kanisa, au kwa kifupi kama INK, unaacha nafasi alafu media, ambayo inapatikana kwenye YouTube, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii kwa jina hilo hilo. Mungu akubariki sana. Kabla tujaenda kujifunza neno ambalo tutaka kujifunza siku ya leo, basi tufungue kwa maombi kidogo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya siku hii. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya kutupa riziki na mkate huu, Mungu wa kiroho. Hakika umetupa mengi katika ulimwengu wa mwili, lakini tunakurudishia sifa na utukufu Bwana unapokwenda kutulisha chakula chako cha kiroho. Asante kwa kuwa Mungu wewe mwenyewe unakwenda kuzungumza ukiwafundisha watoto wako. Anza nasi na ukamalize nasi katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Amina. Basi ndugu mtazamaji, leo nilikuwa nataka tujifunze kitu kidogo. Yamkini tumejifunza mambo mengi kwamba asili ya mwanadamu ni nini, na mimi kwangu nilikuwa ninaona lipo kusudi kubwa sana tunapojifunza asili ya mwanadamu ni nini. Maana yake ni kwamba bila kujua kwamba asili yako ni nini, unakuwa ni mtu usiyekuwa na uwezo wa kujua kwamba thamani ya wewe mwenyewe, yamkini thamani ya kitu ulichonacho, yamkini thamani ya maisha yako, yamkini vitu vingi ambavyo ungeweza kuvipanga kwa ajili ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili, amen, vinakuwa havifahamiki. Kwa hiyo nimefundisha mara nyingi sana, nafikiri ukipita kwenye YouTube channel yetu pale unaweza ukajifunza. Nimefundisha masomo karibia matano ambayo yanaelezea asili ya mwanadamu. Na katika masomo hayo matano ya asili ya mwanadamu, masomo mawili ya mwisho yanakuwa sana yanaelezea kwamba yanataka kukutoa kwamba unapokuwa unamwamini Kristo, then wewe unapofanyika Mkristo unakuwa ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimefundisha kwa haraka. Sasa ninaona kwa sababu ya muda nitagusa tu baadhi ya vipengele afu nitashuka kwenye kusudi ambalo leo ninaamini Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa na maana ya kuliachilia kwa ajili ya ufundishaji wako. Tulijifunza asili ya uumbaji, kwamba kwa namna yoyote wote kuna namna ambavyo ni lazima tukubaliane kwamba uumbaji mahali fulani ulianzia. Hatuna namna kwamba sisi tulitokea tu kwa namna ya ajabu tukawa hivi tulivyo. Lakini kama tunaamini kwamba tuliumba, then wapo nilifundisha kwamba asili ya mwanadamu na asili ya viumbe vingine, wapo wanaoamini kwenye theories za kina Charles Darwin, watu ambao walifundisha sayansi na walibobea katika sehemu hiyo, na wanasema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa namna hiyo ambayo wao waliitaja. Wanasema hewa kubwa, mkandamizo, sio oxygen, vitu gani, sio na nini. Na wakati mwingine hawasemi kwamba ilikuwaje, wanasema ungurumo, sio pressure, radi, sio na vitu gani, basi chembe chembe haya ya mwanadamu ikatokea. Sasa yamkini wale wanaoamini katika njia hiyo wanaweza wakawa na mambo mengi ya kutufundisha. Na kama wewe ni mmoja wapo naamini katika hilo, basi tunakukaribisha kabisa, kwa sababu hapo chini patakuwa na yamkini patakuwa na namba za simu na peji ambazo tunapatikana. Uje siku moja katika studio tuweze kutufundisha kwamba je, katika uumbaji wa mwanadamu kisayansi utuelezee na uelezee viumbe vingine ambavyo viliumbwa pia katika hiyo sayansi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na ninafundisha, ninaamini kabisa kwamba mwanadamu aliumbwa kwa namna yote, wanyama jinsi walivyo, ukiangalia wadudu wengine ni wadogo sana ambao huwezi kuwaona kwa macho. Kwa hiyo ninaamini kabisa yupo mtu ambaye alikuwa ndio architect wa hivi vitu, ndio aliye engineer katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafundisha kwamba uumbaji wa mwanadamu ni kwa mujibu wa Biblia. Mimi ninaitegemea Biblia kwa sababu ndio kitu ambacho ninakiamini katika maisha yangu, kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa kadri ya neno la Mungu ambavyo linasema kwenye Biblia. Lakini hawa pia walioumbwa na Mungu wapo wanaoishi kimwili na wapo wanaoishi kiroho. Maanake unaweza ukaamini kwamba sisi ni kwa namna fulani ambayo tuliumbwa na mtu fulani au na Mungu ambaye tunamwamini kwamba tuliumbwa hivyo. Lakini namna inavyokupasa kutembea ni kwamba Mungu amekuachia uhuru ule wewe kuamua kutembea kimwili au kutembea kiroho. Lakini yeye kama yeye ambaye ni muumbaji wako anakuhitaji wewe kutembea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia inazungumza haya mambo. Kwa hiyo ninakusihi pia upitie Biblia yako, usome vitabu vile vya Mwanzo na mambo kama hayo. Kuna mambo ya msingi ambayo tutakuja kujifunza siku nyingine uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamini kwamba sisi tuliumbwa kwa namna ya kimungu, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alafu anatoa pale maagizo kwamba hawa wakafanye nini. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi ninakiamini. Kama Mungu alituumba kwa namna hiyo, then sisi tumekuwa ni watu ambao tuko chini ya milki ya Mungu au milki ya Yesu Kristo au milki ambayo yeye Mungu ambavyo alituumbia. Maana anasema mmeumbwa katika mbegu isiyoharibika. Maanake sisi ni katika watu, unapomwamini Kristo unakuwa ni kiumbe, unakuwa na uhai ndani yako usioharibika. Maanake wewe uko chini ya Kristo. Kwa hiyo nikasema sasa wale wanaotembea katika ulimwengu wa mwili na wanaotembea katika ulimwengu wa roho ni watu wawili ambao wanapita njia mbili tofauti. Japokuwa wakati mwingine wengi wanafikiri labda kuwa Mkristo basi unakuwa umemaliza kila kitu. Nikafundisha kwa nini wakati mwingine imekupasa wewe kuwa Mkristo. Ukisoma Agano la Kale, Mungu alikuwa akifanya maagano na watu wake na alikuwa akiweza kujionekania kwao ana kwa ana au kwa sauti au kwa taswira fulani ambayo mtu alipotizama ile taswira akaona vitu ambavyo sio vya kawaida, akaamini kabisa kwamba kwa namna hii sio binadamu wa kawaida ambaye anaweza akafanya, bali huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano mzuri wakati mwingine huwa tunachukua, tunajifunza sana habari ya Ibrahimu. Ukizungumza habari ya Ibrahimu nafikiri wengi wanajua kama baba yetu wa imani. Lakini pia ukisoma habari ya Noa, Mungu alivyokuwa akimwita Noa, unaisikia kabisa ile aliisikia ni sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliisikia sauti ikimwita, nenda kwa habari ya Musa. Tunasema ule mti kijiti kinachowaka kisichoteketea. Manake yule alikuwa ni Mungu mwenyewe akitaka kujidhihirisha kwa Musa ili Musa aweze kumwamini kwamba huyu ni Mungu. Lakini sisi ambao tumeingia katika agano hili jipya, manake tunamwamini Yesu Kristo kuwa mwanzilishi na atakayeishiriza safari yetu katika ulimwengu wa kiroho. Manake sisi tunaposema neno Mkristo, ili neno M tunaongeza au linakuwa pale kwa sababu linataka kuonesha ni milki ya kitu fulani au tuko chini ya mtu fulani. Kwa tunaposema sisi ni Wakristo, manake sisi ni watu ambao tunamwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafundisha Ukristo huu kwamba ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi wanafikiria kwamba Ukristo is all about kwamba umezaliwa katika familia ya Kikristo. Wengine wanaamini kwamba kwa sababu wana ndugu ambao ni Wakristo. Yamkini wengine wanaamini kwamba kwa sababu wana watumishi ambao ni Wakristo. Wengine wanaona kwa sababu tumesajiliwa chini ya taasisi fulani kwamba sisi ni Wakristo. Na wengine wanaona kwa sababu wanabahasha au wanatumika, wanaotumishi katika makanisa, katika taasisi fulani, wao wanajiona kwamba wao ni Wakristo. Nikafundisha hili somo kwa undani kwamba kama ni Mkristo wa kaliba hiyo, basi una shida kubwa sana. Unahitaji kurudi kulisoma neno la Mungu ili likudhihirishie kabisa kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani. Nitataja sifa kidogo ambazo zinakuhitaji wewe kuwa Mkristo. Na zingine nitakazoziacha, yamkini hizi nitakazotaja mimi sio kwamba naweza nikaa nimezifungia kwamba ndizo zilivyo, lakini naamini kwamba wapo watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakaja wakaongeza kitu fulani katika haya ambayo ninafundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo la kwanza nilisema wewe kuwa Mkristo ni lazima Kristo azaliwe ndani yako. Manake ni lazima huyu Kristo unayemwamini azaliwe ndani yako. Na la pili nikazungumza kwamba ni vizuri kabisa na ni kanuni ya msingi unapotaka kuwa Mkristo kwamba uwe umebatizwa. Manake ubatizo ni wa muhimu kwako. Manake tunasema Kristo azaliwe ndani yako, uwe ni mtu uliyebatizwa, uwe ni mtu ambaye umezaliwa mara ya pili. Nafikiri kama ni msomaji mzuri wa Biblia unaweza ukasoma ukajua kwamba Yesu alimwambia nini Nikodemu, ambaye huyu alikuwa ni sehemu mojawapo ya watu wakuu enzi zile ambao walikuwa wamesoma na kuzishika Torati kweli kweli. Lakini akamweleza kwamba bila kuzaliwa mara ya pili haliwezekaniki. Kwa hiyo tunarudia haraka haraka ni kwamba Kristo awe amezaliwa ndani yako. Namba mbili, tunasema kabisa kwamba uwe umebatizwa, ni lazima, ubatizo ni lazima kwako. Namba tatu tunasema kwamba uwe umezaliwa mara ya pili. Lakini mambo haya mawili matatu ambayo nataka kuyazungumza mahali hapa ni ya msingi pia kwako. Moja, wewe uwe unamtegemea Mungu tu katika maisha yako. Ukisoma neno na ukasoma sheria zile ambazo Mungu alimpa Musa, unakuta anamwambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi.
Manake ni lazima uwe unamwabudu na kumheshimu Mungu mmoja peke yake. Hilo la kwanza. La pili, uwe unamwamini Yesu Kristo. Manake pia Yesu kama alivyomwambia Nikodemo, lakini Yesu mwenyewe anavyojidhihirisha mbele za watu, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Manake haiwezekaniki kutoka upande ulioko ili kuja upande mwingine bila kupitia mimi. Kwa hiyo ni lazima na inakupasa wewe kumwamini Yesu Kristo, lakini pia kumwamini huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu Kristo amemuacha huyu Roho Mtakatifu kuendelea kuhudumu badala yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozaliwa mara ya pili, automatically Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza wewe, anakushauri, anakufundisha, anakukumbusha mambo ambayo yanakuhitaji wewe kuendelea kuishi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la mwisho ni lazima kulisoma neno la Mungu. Yaani watu wanafikiri kwamba labda ni kwa wepesi wepesi tu kwamba unaweza ukawa Mkristo na unaweza ukawa mtu ambaye unaishi katika ulimwengu wa kiroho, mtu ambaye unategemea kuishi maisha ya ufalme wa mbinguni, alafu ukaacha kusoma neno la Mungu. Haiwezekaniki. Kwa hiyo ni la msingi sana kulisoma neno la Mungu. Yamkini leo umeajiriwa katika ofisi uliopo, yamkini ni mtaalamu wa kitu fulani, yamkini una wadhifa fulani mahali fulani, lakini hicho ambacho umekipata kinatokana na kile ambacho wewe umekuwa ukijifunza, yamkini umekisoma kwa miaka tele na tele. Kwa hiyo leo unahesabika katika wadhifa ulio nao kwa sababu ya elimu ambayo uko nayo. Na elimu hii katika ulimwengu wa Kikristo au katika ulimwengu wa roho ni muhimu. Neno la Mungu linasema kwamba na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Manake ni lazima unapokuwa unasoma, huwa ninaelezea hiki kitu, wakati mwingine watu waliosoma wanaweza wakanielewa vibaya, lakini sina maana mbaya. Na hili ni somo ambalo nitakuja kulifundisha. Unaposoma elimu kubwa, ukawa na PhD, yamkini ukawa ni doctorate, yamkini ukawa na masters, ukawa na vyeti vingi sana. Unaweza ukawa ni mkubwa katika ulimwengu wa nje, ulimwengu wa mwili sasa ambao nauzungumzia, manake katika ulimwengu wa kawaida. Lakini katika ulimwengu wa roho yamkini hata nasari hujaanza. Yaani bado una elimu ya chekechea kabisa kabisa. Yaani ile elimu ambayo sisi tuliisoma miaka ile ambayo tulikuwa tunafundishwa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe, inawezekana kabisa kwamba ndio ulionayo katika ulimwengu wa roho. Sasa inakuhitaji kuinvest, kuwekeza katika ulimwengu. Na neno la Mungu linazungumza wazi kwamba ukisoma unalielewa, wekeni, inakushauri kabisa kwamba kuwekeza maisha yako, mali zako na aseti zako mbinguni ambako nondo wala kutu hazifiki. Manake mbinguni katika nondo, manake ni sehemu ambayo haiwezekaniki kuharibika. Na anaposema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, manake neno hili lazima ulisome ili likae kwa wingi ndani yako. Lakini ukiacha hivi, manake utakuwa na kichwa kikubwa lakini moyo mdogo. Hili ni somo ambalo nitakuja kulifundisha. Na unapolisoma neno la Mungu, nilishawahi kusema, unapotaka kuequate hizi equation mbili ya Mungu na Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe unamsikia anasema wakujue wewe. Kitu cha kwanza anasema kwanza wakujue wewe, alafu Mungu anasema wakujue wewe Mungu, alafu anasema wa kweli, alafu anazungumza na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Huwa anasema chukua haya maneno mawili, wakujue wewe Mungu wa kweli. Maanake kuna mambo mawili hapo, kuna Mungu alafu huyu Mungu ni wa kweli. Lakini Yesu mwenyewe anasema nini? Anasema mimi ndimi njia, alafu anasema kweli na uzima. Nilizungumza habari ya mambo matano. Kwa hiyo huku juu unakuta kuna mambo takribani matatu. Manake anataka Yesu anakuagiza wewe kumjua Mungu wa kweli. Wakujue wewe Mungu namba moja, wa kweli la pili, tatu na mwanao au na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hii namba tatu nataka tuitoe. Twende kwa Yesu mwenyewe anasema nini? Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa kwa sababu kweli inarudia mara mbili, watu wa hesabu watanisaidia. Ninaamua kuiondoa moja. Kwa hiyo ninaiacha moja. Unapochukua sasa kuwajumuisha hawa Mungu ambao tunawaamini, unakuta kwamba yuko Mungu wakujue wewe Mungu wa kweli, Yesu Kristo tunamtoa ambaye ni njia na uzima. Manake lazima umjue Mungu Huyu Mungu aliye wa kweli, ambaye ndiye njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka sasa, kwa hiki ambacho tunakifanya, tunaanza sasa kukujengea misingi ya kitu kingine. Kuna mwalimu wangu amefundisha, mwalimu wangu Sefania Mafuru, mwalimu mmoja kutoka Mwanza, amefundisha habari za Biblia. Sasa katika masomo ambayo tutaanza kutembea nayo sasa hivi, tutakuwa tunazingatia mambo matatu. Moja, tunataka tukufundishe ujue Mkristo ni mtu wa namna gani, na Mkristo ni mtu anayeamini nini na atembee vipi. Hilo la kwanza. La pili, tunataka sana kuwekeza nguvu kubwa kwamba ujifunze Biblia ni kitu gani, Biblia ni nini, itakusaidia nini. Amen. Kwa sababu katika safari yako nilifundisha, yamkini wengi mmeshasafiri sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mmekuwa na mambo chungu tele ambayo mkijiandaa. Siku ambayo nataka kusafiri, unajua nisafiri na nini, nipande basi gani, nifanyeje, nitaondoka saa ngapi, nitafika saa ngapi. Maisha katika ulimwengu wa roho ni safari. Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwanza tutakufundisha kama Mkristo kwamba ni lazima ujue Ukristo ulio nao au wewe kama Mkristo ni mtu wa namna gani. Mbili, ujifunze katika misingi kabisa kwamba Biblia ni kitu gani, Biblia ni nini, na yamkini uisome vipi. Kwa mfano, kitu kidogo sana ambacho mimi mwalimu wangu alinifundisha ambacho nilikuwa sijui. Tulikuwa tunadhani kwamba vile vitabu vitano ambavyo aliandika Musa, yamkini Mwanzo ndio kitabu cha kwanza ambacho kiliandikwa. Lakini unapolisoma neno la Mungu vizuri, unagundua kwamba Mwanzo sio kitabu cha kwanza ambacho kimeandikwa, lakini kilitangulia kingine ambacho sitakisema leo, alafu ndio vikafuata vile vingine. Sasa kwa nini hawa watu ambao walikuwa wanajaribu kuitengeneza Biblia wakaiweka katika misingi ambayo waliiweka? Unaposoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anamulika mwanga ambao unakusaidia kuendelea kutembea katika nuru ya uzima. Na swala la tatu, tunataka kukufundisha pia kwamba ni kwa nini ujifunze kutembea maisha au ujifunze kutembea katika ulimwengu wa kiroho na sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tutakaza sana mafundisho yetu katika mambo haya. Basi ninakusii kwamba endelea kutembelea chaneli zetu, endelea kutembelea mafundisho yetu. Na mwaka huu, mwaka 2021, tunaamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine katika ulimwengu wa kiroho, na then baada hapo katika ulimwengu wa mwili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Anataja baadhi ya mambo, lakini anasema kama moyo wako unavyofanikiwa. Basi tufunge mafundisho yetu machache kwa kumshukuru Mungu na Roho Mtakatifu kwa wale waliotufundisha. Baba yetu wa mbinguni, Bwana uketie mahali pa juu, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno hili Mungu. Tunaamini kabisa kwa mwanzo huu ambao tumeuanza katika mwaka huu, Mungu mwenye rehema, tunaamini kabisa Roho yako Mtakatifu atakwenda kutuhudumia katika viwango vya tofauti Bwana. Tukakuone wewe katika mafundisho yetu na watoto wako wakapate kupokea neno lako, wakajifunze kutembea katika kweli ambayo kweli inapatikana kwako peke yako Bwana. Na katika hili tunaamini kwamba watakwenda kuurithi na kufikia uzima wao wa milele. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu hai, tunakuomba na kukushukuru. Amen.